Waungwana, tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza waungwana wa Kisumu, juzi nimetengeneza serikali.
Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka upande wa Mlima Kenya. Hatimaye Rais William Samoei Ruto ameanza rasmi ziara yake upande wa Mlima Kenya, na as we speak William Samoei Ruto yuko upande wa Laikipia County, lakini pia baadaye jioni atakuwa anatarajiwa kufika upande wa Nyeri County. Nataka nikuoneshe hata kabla hajaendelea kuzungumza zaidi vile mambo yanaanza kuchemka upande wa Laikipia. William Samoei Ruto anaendelea kuzungumza upande wa Laikipia, mtazamaji wangu, na nikwambie ukweli tu mtazamaji wangu, ahadi zimeanza, ahadi zimekuwa nyingi sana. Yaani William Samoei Ruto inaonekana kwamba hajasikia vile Wakenya wengi wamemuonya, Wakenya wengi wamemuadvise, pia sisi tumemuadvise kwamba Mr. President, ukienda Mlima Kenya usiendelee kuwaahidi watu wa Mlima Kenya zaidi, kwa sababu watu wa Mlima Kenya uliwaahidi mambo mengi na hujatimiza. Sasa ukiendelea kuwapea more promises utakuwa ni kama ama itakuwa ni kama unawaongezea hasira, kwa sababu haujawatimizia zile ahadi ambazo uliwaahidi, alafu uendelee kupeana more promises. Kwa sasa angalia current situation upande wa Laikipia, vile William Samoei Ruto anaendelea kuambia watu wa Laikipia.
Laikipia. Na nimeambia pia huyu waziri wangu Bwana Opiyo Wandayi yuko hapa, waziri wa mambo ya stima. Nimemwambia pia waongeze shilingi milioni 400 katika program hiyo ingine, tuongeze watu kutoka 4,000 mpaka watu 9,000 ambao watapatiwa stima. Na huyu Opiyo Wandayi na PS wake Bwana Alex Wachira tumekubaliana na wao, hii Laikipia haiwezi kuwachwa nyuma wakati tunapanga mambo ya stima katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndio mradi tumekuja kuanzisha hapa leo. Leo tunaenda kwa kijiji ya Monyo hapa, tunaenda kuwaunganishia stima, na ile kijiji kingine inaitwa Kiambogo. Hiyo kijiji pia tunaenda huko leo, tunaanza kupangia nyinyi mambo ya stima, wakati tunasambaza ile ingine yote ya hapa Laikipia County. So ndugu zangu watu wa Laikipia, kazi zingine nyingi. Mkiona gazeti ya leo hapa Laikipia West, gazeti ya leo tumetangaza kandarasi ya kuwajengea soko hapa Sipili ya milioni 50. Pale Kinamba vile vile katika gazeti ya leo tumewatangazia soko ya milioni 50 pale Kinamba. Pale Rumuruti vile vile tunawajengea soko Rumuruti ya milioni 350. Hapa Nyahururu, town yenu ya Nyahururu, saa hizi tunajenga nyumba 1,000 ya affordable housing. Hiyo kazi inaendelea nikiongea na nyinyi. Lakini vile vile tutawajengea soko ingine kubwa ya milioni 350 hapa Nyahururu. Tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki hapa Laikipia West ama Laikipia nzima ibaki nyuma, tusonge mbele kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Laikipia, tunaelewana? Unajua, mimi kwa miaka miwili nimekuwa nikipanga mambo, kwa sababu nilikuta uchumi iko na matatizo. Nikasema mbali ya kupanga mambo mengine nilainishe mambo ya uchumi. Sasa uchumi iko sambamba, iko chonjo. Sasa ile kazi imebaki ni mimi kuja kumalizia nyinyi mambo ya barabara, tumalize stima, niwajengee soko, niwajengee affordable housing, nisomeshe watoto wenu hapa na tuwapatie mambo ya matibabu, Kenya iweze kusonga mbele. Nyinyi watu wa Laikipia mnasema kazi iendelee ama mnataka tuletewe fitina ya upuzi? Nasema tuendelee na kazi. Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? Laikipia tumekubaliana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii Laikipia, mimi nikiwa rais wa Kenya, haiwezi kubaki nyuma. Mimi nitahakikisha ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Laikipia iko katikati ya hiyo mpango ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mtu asiwadanganye na siasa ya pesa nane kusema ati sehemu hii itawachwa nyuma. Hiyo ni upuzi, hiyo ni ujinga. Mimi nawaambia Kenya itasonga mbele, Laikipia ikiwa katikati ya kupeleka taifa letu la Kenya.
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto akiwa upande wa Laikipia. Sana sana huwa anasema kwamba sijui ni nani anamwadvise William Samoei Ruto, kwa sababu Sasa hivi watu wanamuona William Ruto kama muongo sana. Kwa hivyo jambo ambalo anafaa kulifanya sio kuahidi more promises. Sasa hivi kitu ambacho William Ruto anafaa kukifanya ni akienda mahali kama LAIKIPIA, angekuwa anatakiwa kusema kwamba angalau ndio watu wamjaribu kumuelewa kwamba niliwaambia wakati wa kampeni kwamba hii barabara nitaianzisha na niimalize. Sijapata pesa za kuimalizia, lakini mkiangalia mnaona kwamba imeanza, iko katikati. Hii shule nilisema kwamba nitajenga na mpaka kufikia leo imeanza, iko kwa katikati, imekwama kwa madirisha, lakini nitaimalizia kwa sababu natafuta pesa. Hii hospitali nilisema nitawajengea na nimeanzisha, nimefika mahali imekwama, lakini nitaimalizia. Hiyo ni lugha ambayo inaeleweka. Kila Mkenya anaweza akaelewa hiyo, kwa sababu kila mtu anajua kwamba unaweza anzisha project lakini ukose pesa uiweke pending kidogo. Lakini uliahidi mabarabara, mashule, nini nini, hizo vitu zote hakuna ile ambayo imeanza. Sasa hapo ukienda tena unaendelea kupeana more promises, hapo watu watakuelewa tofauti sana. So hiyo ndio jambo ambalo linamkusumbua William Samoei Ruto sasa hivi. Angetakiwa saa hii ni almost miaka 3 akiwa kwa ofisi, angekuwa anatuambia kwamba niliwaambia hii barabara itajengwa, imejengwa. Niliwaambia hii shule itajengwa, imejengwa. Niliwaambia hii itajengwa, imeanzishwa. Hiyo ndio lugha ambayo Wakenya wangetaka sana kusikia, lakini sio more promises. Sasa kama William Ruto ameanza LAIKIPIA na ameanza na ahadi vile umesikia, you can imagine mtazamaji wangu, jioni atakuwa Nyeri, kesho atakuwa sehemu tofauti, Meru, wapi wapi, mpaka siku ya mwisho ambayo atakuwa Tharaka Nithi on Friday. Unafikiri ata promise watu wa Mlima Kenya mambo mangapi? Na hii ndio mambo ambayo huwa inakasirisha Wakenya, kwa sababu kuna mtu ambaye ako pale anakusikiza tu, anaona kwamba wewe ni kama unamchukulia poa sana, kwa sababu ulimwahidi mambo mengine hujatimiza, umekuja na ahadi zaidi na kujitetea kwingi ama kujitetea sana, lakini ukiangalia ukweli wa mambo ni kwamba mtazamaji wangu, hizi ahadi zake William Samoei Ruto huwa hazitimizwi. Hiyo ndio neno ambalo unaweza ukatumia, ahadi ambazo hazitimizwi. So William Samoei Ruto, watu ambao wanamadvise sana sana huwa wanamkosea, kwa sababu wakienda mahali pengine kama huko, usipeane more promises. Afadhali uzungumze mambo mengine, lakini usizungumzie ahadi, kwa sababu Wakenya wamesha kuzoea na ahadi za uongo. Umepromise watu mambo mengi, sijui gasi ya 300, sijui nini itashuka nini, mambo mengi sana ambayo umepromise Wakenya na mpaka leo hayajatimizwa. So ukienda mahali kama Mlima Kenya, mahali ambapo unajua kwamba watu wako na hasira na wewe, badala ya kupeana more promises, afadhali uzungumzie mambo mengine, lakini sio ahadi. Hiyo ni maoni yangu tu. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell. Tukiachia video kama hii huwa wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.